Mara baada ya mchezo na Berkane kumalizika, mlipoteza bao 2. Ulikuja na slogan kwamba pumzi ya moto, ukiwa unamaanisha kwamba Berkane watakuja kuhaswa hapa Dar es Salaam kutokana na hali ya hewa ya joto. Lakini ukitazama kwenye kikosi cha Berkane kuna wachezaji watatu ambao asili yao ni weusi wa Afrika. Unamzungumzia Shedrack huyo ambaye pia ni Mkongo mzungu huyo, na aliwasumbua.
Na alitusumbua. Anajua boli yule.
Lakini pia unamzungumzia Adama Ba ambaye pia mfungaji wa goli la kwanza alipiga foul na yeye anatokea Mauritania, na ukiangalia hali ya hewa ya Mauritania na hususan mji ambao wanatoka vinaendana na Dar es Salaam, ni new centigrade 27 kwenda mpaka 45, joto aga linapanda, so hatujapishana nao. Lakini pia unamzungumzia Tuisila Kisinda ambaye pia amecheza hapa Dar es Salaam. Hauhisi kama hiyo slogan itashindwa kuwork out kutokana na uwepo wa wachezaji kama hao watatu ambao tayari wamecheza kwenye mazingira ya joto?
Kwanza niseme kitu kimoja. Tulivyoenda Niger tulivuta hewa ya joto lakini yenye vumbi. Tukaenda Morocco Berkane tukavuta pumzi ya baridi. Kusema kwamba watavuta pumzi ya moto, hakuna shaka hata kidogo. Dar es Salaam kuna joto, na joto ni moja kati ya fakta ambayo inaweza ikaathiri mchezo. Bolivia kama sikosei, Edo anaweza akatusaidia, wakiwa wanaitaka mechi ya kushinda, kuna kasehemu wanakupeleka huko, yani lazima watakufunga tu, sijui umenielewa eh? Kuna sehemu moja yani na hewa nzito kweli kweli.
Ni kama wa Malawi watakupeleka machinjioni kule katika uwanja wa Kamuzu Banda.
Kabisa kabisa, Blantyre, umeona?
Kule Blantyre kule. Hawakupeleki Lilongwe, maana ukiwa Lilongwe unaweza ukawa unajihisi kama vile uko Dodoma pale uwanja wa Jamhuri.
Kabisa, umeona. Yes.
Wanakupeleka machinjio yao kule Blantyre.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, unaitumia hiyo kama advantage. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa RS Berkane watapata tabu kwenye joto la Dar es Salaam, kwenye jua la Dar es Salaam, na tunaamini kabisa hiyo kwetu sisi itakuwa ni advantage. Japo si ya moja kwa moja, lakini tuna uhakika wata struggle. Mechi na Al Ahly kama mnakumbuka vizuri, watu walitapika pale uwanjani. Ni kwa sababu ya hali ya hewa ilivyokuwa nzito. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba watavuta pumzi ya moto, na ni pumzi ambayo sisi kama Simba tumezoea. Sawa, wana mzungu, lakini mzungu ameshakaa zaidi ya miezi mingapi kule Berkane. Tafsiri yake ni kwamba tayari mwili wake umesha adapt. Tuisila Kisinda hali kadhalika, Ba hali kadhalika. Kwa hiyo tayari miili yao imesha adapt, lakini hao ni watatu tu. Vipi kuhusu hao wengine? Ukitazama mchezo wetu dhidi ya RS Berkane, pamoja na kwamba tulikuwa tunazidiwa na ile baridi, lakini wachezaji wetu walipambana na kwenye set play, kwenye ule mchezo wenyewe hawakuweza kupenya, wakaja kuamua matokeo kwa kutumia set piece.
Set pieces.
Kwa hiyo tu niseme kwamba tuliweza kuwadhibiti. Kama tuliweza kuwadhibiti kwao, wakaja kuamua matokeo kwa mipira iliyokufa, tunaweza kabisa kabisa kuwadhibiti hapa.
Okay.
Sports Arena.